Gilly Bonny Online TV.
Posta Tanzania Mrisho Mpoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio linalofuata nitamwomba Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na TEHAMA aweze kufika hapa na kutoa taarifa kuhusu sekta ya posta. Lakini pia nitamuomba aweze kufanya matukio mengine matatu. Mheshimiwa Waziri, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natambua uwepo wa mawaziri wenzangu kutoka Tanzania, but I also acknowledge the presence of my fellow ministers from PAP member states. Natambua uwepo wa mabalozi na viongozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Mheshimiwa Rais, natambua uwepo wa manaibu waziri, uwepo wa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge wakiongozwa na kamati ya kudumu ya miundombinu, uwepo wa wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa wa mkoa wa Arusha wakiongozwa na mbunge mwenyeji ndugu Mrisho Gambo na wenzake. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa PAP, wa UPU, lakini natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini, wananchi wa Arusha, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwa unyenyekevu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai na kuruhusu kukutana hapa siku ya leo na kutuwezesha sote kuwa na afya njema na kushuhudia tukio hili la kihistoria kwa nchi yetu lakini na bara la Afrika. Mheshimiwa Rais, karibu Arusha. Mkuu wa mkoa ametukaribisha. Mheshimiwa Rais, nilikuja Arusha tarehe 30 wakati natoka Dodoma, nikiwa njiani katibu mkuu akanitumia mkeka. Nilipoona mkeka nikamwambia dereva simama kidogo. Nikaongeza AC ya gari. Nikaanza kusoma mpaka mwisho. Nikaona nimetoboa. Nikaangalia naibu wangu naye katoboa. Katibu mkuu na naibu katibu mkuu katoboa. Mheshimiwa Rais, nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa kukushukuru sana kwa kutuamini mimi na wenzangu. Asante kwa kutupa heshima na imani na dhamana ya kuendelea kuongoza sekta hizi. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya wenzangu, tutatimiza ndoto zako na za Watanzania na hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika. Najua nia yako ya kuja, tumeahirisha mara kadhaa ili mradi upate nafasi. Kwetu hii ni heshima kubwa sana umetupa, hasa ukizingatia uwepo wa majukumu mengi mengine, lakini ukaona uridhie kuwa mgeni rasmi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunajua umetoka Zanzibar kwenye tukio kubwa, tukadhani umechoka, lakini jana nilipokuona airport nikakuona una nguvu, una tabasamu, una furaha. Rais, umeiheshimisha sekta yetu na wizara yetu na bara letu la Afrika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Afrika ambao uliundwa tarehe 18 Januari 1980, miaka 43 iliyopita. Tanzania ilijitolea kuwa mwenyeji wa makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Uamuzi huo wa Tanzania ulifuatia uamuzi wa mkutano wa 35 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU uliofanyika hapa jijini Arusha. Mheshimiwa Rais, Serikali imetimiza wajibu wake wa kuwezesha upatikanaji wa kiwanja yetu na wizara yetu na bara letu la Afrika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Afrika ambao uliundwa tarehe 18 Januari 1100.